Greetings from wherever you're watching us from. Welcome to yet another episode of the Weekly Wrap Up here at PMTV Kenya. I'm Christabel Njeri, na kama kawaida, I do not do this alone.
Nafahamika kama Antondolo. Karibu sana mtazamaji wa PMTV Kenya kwenye kipindi kingine kila usiku ya mwisho ya wiki tunakuletea kipindi hichi kuzungumzia tu mambo ambayo yametendeka pale kwenye ulingo wa kisiasa na mambo katika wiki hii. Njeri, ni kwamba kumekuwa na mambo mengi tu ambayo yamefanyika pale kwenye ulingo wa kisiasa. Jambo la kwanza kabisa tukianza na mkutano wa chama cha UDA na chama cha ODM pale katika jumba kuu la mikutano humu nchini KICC siku ya Jumanne.
So we had a parliamentary group meeting held at KICC on the 10th of March 2026. This was a meeting between members of parliament from the broad-based government, that is from ODM and UDA parties. They met. They reviewed the broad-based, the 10-point agenda that was signed between President William Ruto and the late Raila Amolo Odinga on 7th March 2025.
Bila shaka na kuna baadhi ya mambo ambayo yalijitokeza pale kwenye ule mkutano. Cha kwanza kabisa akisema kwamba manake walikuwa na ile miswada ambayo walikuwa wamesema inafaa kutimizwa ama inafaa kupitishwa pale na bunge la kitaifa, na ikabainika kwamba tayari miswada mitatu imeshapitishwa na wabunge ikakuwa sheria. Sasa imebaki miswada saba ambao wabunge walipewa siku 90 kuweza kuitimiza. Ukiangalia pia ilisemekana kwamba tayari serikali imewekeza shilingi bilioni 2 kuweza kuhakikisha kwamba wale ambao waliumia wakati wa maandamano ya vijana wa Gen Z humu nchini watapata fidia ya kwao, na pia ikasemekana kwamba the non-essential foreign travels pale ambao serikali ilikuwa imekubaliana na Raila Amolo Odinga wakati ule ya kwamba watakuwa wanakatiza matumizi mengi tu pale kwenye serikali, na ni kitu ambacho Wakenya walikuwa nasubiri wasikie, basi hii kamati imefikia wapi, ripoti yenyewe ambao walikuwa nayo wanaelezea vipi, ni mambo gani ambayo wameweza kutimiza pale kwenye ile ripoti. Na Njeri, nilikuwa naangalia kauli aliyotoa ama ripoti iliyotolewa baada ya ule mkutano tu, maanake kuna ile ripoti ambayo ilitolewa na chama cha ODM ya kwamba wamepatiana siku 30 ama miezi 2, siku 60 kunradhi, ya kwamba kamati ile basi ikamilishe kuweza kuangazia mambo ambayo ilikuwa iangazie pale.
So they also agreed to have an 8 members technical team where which they're supposed to craft a political roadmap before the 2027 general elections between the UDA and the ODM party. Hii ni hata wakitaka kutengeneza coalition, that is like a committee that will guide, or rather will create a guide to the pre-coalition talks, which we wait tuone kama ODM na UDA, will they have a marriage before 2027?
Bila shaka hii ni ndoa ambayo kwa maoni yangu ni kwamba imeshaidhinishwa, maoni yangu tu, lakini ukiangalia pale katika ule mkutano kuna swala ambalo lilitokea sana ambalo hatuwezi kosa kulizungumzia, manake ulimuona gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire akizungumza, akijaribu kuuliza Rais William Ruto, kuna swala ambalo sijasikia ukisema kwamba ile two third gender rule sijaisikia ukitaja pale kwenye ile ripoti, na there was somehow an altercation between the president and the governor for Embu County, Governor Cecily Mbarire.
I think who also doubles up as a UDA chairperson at the national level.
Bila shaka. Na maswali yalikuwa mengi tu, ni kwamba kwani pia yeye inamaanisha kwamba hakuwa amekuwa briefed kuhusiana na kipi ambacho kiko pale, maanake pia ni akana nafasi kubwa pale kwenye ile chama cha UDA, mwenyekiti wa chama kile kitaifa national. Kwa hivyo ni masuala ambayo yaliibuka siku ile, na pia ODM ikasema kwamba takriban asilimia 80, 80% yale mambo ambayo yalikuwa yameangaziwa pale walikuwa wamekubaliana Baba Raila Amolo Odinga hayati mwenda zake yameweza kuwa implemented.
I think tukiwa bado kwa ODM, we saw the faction led by Nairobi Senator Edwinsifuna. They came out, they gave a one percentage out of like a percentage of 1%, saying that the government has not hawaja obey, or rather they have not conducted, ama hawaja, they have not fulfilled the agreement between Raila Amolo Odinga and William Ruto.
In conclusion, we have given a score of 1 out of 10.
On a scale of 0 to 10, I want to say that the government has scored -1.
Them saying, led by Sifuna akisema ya kwamba that he is the supervisor the president was talking about. And I quote him, he said that I am the supervisor because I wrote the 10-point agenda to him and I brought it to them.
Bila shaka ni mambo ambayo yaliibuka siku ile kwamba rais akisema basi sisi hatukusema kwamba we have not committed this report to you.
Ambao unajifanya supervisor, lakini tuliweza kuicommit to the Kenyans na ikakuwa ni nipe nikupe baina ya rais na seneta wa kaunti ya Embu, Edwinsifuna. Na ni kwamba nilikuwa nasikiza tu mazungumzo kwamba sijui mbona, why are we taking long kusema kwamba sisi kama UDA na sisi kama ODM tumeungana. Mbona why these delays kwamba tunapeana siku 90, tunapeana siku 60 pia kamati angazie. Mbona basi sisi mkuje tu wazi mtuambie kwamba tumeungana sisi, msishinde mkisubiri siku zingine. Maana wanasema kwamba wengine wanasema kwamba tayari tumeshaona njia ya penye mnaelekea.
Probably the marriage is already set and sealed. Probably wanataka tu, documentations and everything. We also await, and we also saw Deputy Party Leader wa ODM Godfrey Osotsi him questioning how did the government arrive to the 2 billion Kenya shillings ya kucompensate the victims of the Gen Z-led protest that zilifanyika 2024, where he questioned that we have had over 50 youths ambao wameuliwa and others are still languishing in poverty. Which way, what were the statistics that were used for the government to allocate 2 billion Kenya shillings?
Bila shaka maswali ni mengi tu kuhusiana na ndoa baina ya chama cha ODM na chama tawala cha UDA, wote wakitarajia kwamba wataungana na waweze kuunda serikali mseto mwaka 2027. Tukiachana nao ni kwamba mamlaka ya usalama barabarani ama ukipenda sana NTSA siku 3 days ago iliweza kusema kwamba sasa tutakuwa tunaweza kuleta ile tunaita instant fines kwa wale ambao wanakiuka sheria za barabarani.
So the instant fine system, this is a system definitely launched by the National Transport and Safety Authority, NTSA, where according to them, there will be CCTV cameras all over our highways and major roads in Kenya, where they will automatically capture traffic violators and then they will be notified of their fines through an SMS. I don't know how workable that it is in Kenya.
Ukiwasikiza, nikimsikiza ambaye ni mmoja wa maafisa pale kwenye NTSA alikuwa anazungumza akisema kwamba kile ambacho tunajaribu kufanya sisi ni kupunguza that human communication between the police, the traffic police and the drivers, na akasema kwamba si swala zima tu la kukusanya ushuru pekee, mbali pia tunaangalia pia tuweze kuongeza ile level ya integrity na pia Wakenya pia tukue civilized kidogo. Lakini pia ni kwamba mtazamaji, ilipigwa breki kidogo kupitia kwa jaji Justice Bahati Mwamuye aliweza kuipiga breki baada ya sheria ama sharia mtaani through their lawyers Danstan Omari na Shadrack Wambui kuelekea pale kotini kupeleka kesi pale, wakapatiwa ile tunaita conservatory orders kwamba instant fines zipigwe breki kidogo. Walikuwa wanasema kwamba kidogo haijafuata ule mkondo mzuri wa sheria.
And also, according to Justice Bahati Mwamuye, he said, first of all, when NTSA launched the instant fine system, they said that each violator, the fines will be paid through KCB, where he also questioned the validity of why is it only one bank that is only is inatumika, where also, according to the notice yenye walitoana ya the instant fines, they were also saying that the fine should be paid off for a period of 7 days. So if you do not pay the fine within 7 days, it means that the vehicle, that is the vehicle number plate or the driver, won't be able to access NTSA, the NTSA platform, or rather hawawezi get services za NTSA.
Bila shaka. Hivyo hivyo tu nilikuwa naangalia pia habari ambazo ulizifanya pale, na kuna madereva ambao walikuwa wameshasema kwamba sisi tukubali instant fines zikuwe, huku wengine wakipinga tu. Kwa hivyo ni maoni tofauti tofauti ya Wakenya na hasa wale ambao wanatumia magari pale katika taifa la Kenya kuhusiana na instant fines. Na Njeri, tukiendelea ni kwamba tayari Nation Media Group iko na baba mpya, wameweza kupata baba mpya. Kisa na maana tunasema kwamba Rostam Azizi aliweza kununua hisa nyingi pale katika ile Nation Media Group.
So the Aga Khan Fund for Development, that is AKFED, It has entered into an agreement to sell its shareholding, that is 100% of its shareholding, where it holds 54.08% for the Nation Media, which is selling to Taarifa Limited, a company owned by a Tanzanian businessman, that is Rostam Azizi. Well, Azizi seems he has his vast experience in different sectors, most of them zikiwa media, mining, telecommunications, and ports. Just to know his wealth profile kind of looks promising. He's been in the media industry for long, considering he was one of the founders of Vodacom Tanzania, that is uko 1999.
Bila shaka.
He was among the co-founders of Mwananchi Communications, that is between 2000 and 2006, where the Mwananchi used to own the Citizen, Mwananchi, Mwanaspoti, which all again, those they were acquired by the Nation Media Group then. So is this an exchange back to what they did?
Yani kama hapa ni nipe pia mimi nikupe, imeweza kutimia. Na nilikuwa naangalia pia nikaona kwamba alikuwa mwanzilishi wa kwanza kabisa pale wa Mwananchi Communication Limited kule Tanzania. Na lakini swali ambalo pia Wakenya walikuwa na wasiwasi ni kwamba maanake amekuwa na urafiki wa karibu sana na Rais William Ruto, ni kwamba jamani, urafiki wako na Rais William Ruto na viongozi wengine hata wa upinzani utaweza kuadhiri swala zima la uhariri pale katika Nation Media Group? Manake alizungumza akasema kwamba
I believe in relationships. Those are personal relationships that have nothing to do with commercial considerations.
mimi na urafiki wangu na Rais William Ruto hautaweza kuathiri chochote, maanake yeye anakubali kwamba vyombo vya habari vinafaa kuwa ile tunaita objective sana, na kwamba urafiki wake na rais na viongozi wengine hautaweza kuathiri jinsi ambavyo vyombo vya habari hasa vya Nation Media Group vitakuwa vinafanya kazi.
Just a reminder to our viewer that this episode has been sponsored by playmaster.co.ke, and you can use our USSD code, that is *265# in case you do not have bundles, or rather you can access our services, our promotions through the USSD code *265#. And also we have casino cashbacks at 20%, and you can win weekly prizes.
Kumbuka pia kila wiki tunakuanga na motorbike winners pale pia, mtazamaji ukiweza kuplace your bet, you'll also increase your chances of winning or becoming the next motorbike winner. We say win easy, win big. Jina langu nafahamika kama Anton Ndolo na hii ni PMTV Kenya.
Remember to bet responsibly, and betting is not allowed for people under the age of 18 years. This has been the weekly wrap-up here at PMTV Kenya. Christabel Njeri, and this is PMTV.